Huyu mama si unaona ni mkubwa. Si mimi si pia mimi ni mkubwa ama mimi ni mdogo? Kwa tunakutana naga yeye.
Mnakutana for what reason?
Hajaniambia hizo wazi, ndio mimi nastuka saa hii, yeye kumbe ni Mama Gavin.
Ni Mama Gavin.
Kuna vitu zingine yeye pia amekuwa akifanyaga tu chini ya maji, unaona?
So mnajuana.
Unajua mimi nikukuangalia, okay, mimi ni mzee.
Mimi sikujua wewe ni baba ya huyu.
Mimi ni mzee, wacha nikwambie. Mimi naongea kama mzee, mama baba ya huyu msichana wangu, si ndio? Unaona? Kama ningejua hizi vitu mapema, tungetengeneza hata ingefika hata hapa. Na kijana naona kama kidogo uko discipline, lakini mahali umeharibia, mimi siwezi kataza wewe uongeze mabibi wengine.
Guys.
Kwa sababu hata kwetu sisi watu wamezaa.
Wow. Wow.
Unacheka.
Guy.
Sasa ndio hiyo.
So, mama.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we are here na Baba Kimberly ashafika na mnakumbuka chenye daktari alikuwa amesema, so that is why he is here. Na before we continue, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share this video. So ni aje?
Poa poa sana ndugu yangu.
Uko poa?
Salama sana. Niko salimini kabisa.
Haya. Najua utashtuka mbona tumekuita hapa.
Yes.
Ya, lakini unajua chenye inaendelea na mtoto wako.
Yes. Ameniarifu kidogo, lakini sasa ndio nimechukua hatua kwa mzazi nifike nisikie ni nini inaendelea.
Okay. Ya, kuna hawa hivi unajua Gavin.
Gavin alimleta kwangu na huyu pia nimemuona muona kiasi. Nimemuona huyu pengine sijamuona vizuri, lakini hao wanakaa familia kwangu. Huyu ni kijana namuita kijana yangu kwa sababu ni anakaa na msichana wangu namjua. Na huyu pia namfahamu kiasi.
Oh. Oh, so hujui huyu ni nani?
Simjui, lakini tunajuana hapo, tumekuwa tukijuana, lakini sio kirasmi ile tumekaa chini na yeye.
Oh. Wewe unakumbuka Mama Gavin alisema aje?
This woman nilimuuliza kama anajua baba yangu, akasema hamjui. Do you know this is my father?
Ai, sijui kama huyu ndio baba yako.
Haujui.
Sijui.
Daktari amekuwa hapa amesema there's something between you two.
There's a secret.
Between my father and Mama Gavin. Dad, you're here.
Yeah.
This woman is here. What is going on?
Okay.
Juu alisema hakuwa anataka Kim apate nini ball sijui because reasons. You said they were reasons. Maybe those reasons ndo daktari amesema. So tell us.
So Baba Kimberly umeitwa hapa hivi juu ya maneno ambayo inaendelea, na Kimberly alikuwa ameniambia time yenye alisikiza ulisikia maneno yake na Gavin ulisema asiwahi kutafuta.
Yeah. Yeah.
Sijui kama ni ukweli ama ni uongo.
Ni ukweli Kimberly unakuwaga na pressure usinini. Ni kweli sasa ndio nimechukua hatua nisikie kwa sababu Kimberly amekuwa akiniongelesha hata wakati huyu bwana wake alikuwa anaenda ng'ambo. Mimi ndio nilisimamia hiyo kitu kwa sababu nilikuwa najua akienda huko basi watafuna wasanufaika kama familia ili wagrow waendelee kifamilia.
Dad, do you know that I've gone through a lot in this family, like in their home. Na huyu Mama Gavin na yeye mwenyewe. Gavin ameniintroduce kwa wanawake tano kwa airport.
Huyu ni umesema ni?
Huyu ni mama yake mwenye hatukupata kwa boma tukienda kwao.
Huyu ni Mama Gavin.
Why are you asking? Si ni mama yake.
Huyu ni Mama Gavin.
This woman has never been there ukiwa kwa boma yao na hata kukuja kwetu.
Na mbona huku insist nijue?
How will I insist? Mi nita insist aje because tukienda kwao, we nyamaza, I'm talking to my father, we
Mbona mzee
Mbona mzee ameshtuka?
nyamaza.
anashtuka kwa nini?
Si hata wewe unakaa
So
We pia umeshtuka. We pia umeshtuka. I don't know why you're asking.
Mimi sikujua ni baba yako. Mimi sikumjua ni baba yako.
Jay, we went to Gavin's
Ha?
Kimberly, kuna kitu nilikwambia siku ingine tukiwa kwa nyumba kabla hujaleta huyu bwana yako kwa nyumba.
place with my dad and
Kuna kitu kingine nilikwambia. Kuna kitu kingine nilikwambia. Huyu ni Mama Gavin.
that is the mother.
Huyu ni Mama Gavin.
This is the mother. Like, what's the problem with you two? Because huyu Gavin ameharibu pesa zetu, tumejenga nyumba kwao.
Unajua.
I don't know. There's a lot of things we've done for these people.
Okay.
I don't know what's happening.
So Baba Kim, ulikuwa una trust you Gavin, si ndio?
Mama.
Ukaona ni mtoto mzuri.
Unajua huyu kijana nilichukua kama wangu. Unajua wakati nilikuwa nazaa huyu msichana wangu, kuna vile nilikuwa nampenda. Akiniletea maneno nilikuwa nachukua kwa uzito kabisa. Kwa uzito zaidi. Na zile vitu amekuwa akiniambia kuhusu bwana yake ijanifurahisha. Unaona?
Unajua niko na mtoto huyu huyu.
Na hata huyu anamsema yeye mama yake, kuna vile najua vile inaenda. Na sasa leo ananiambia huyu ndio mama yake tena.
Wait, do you know that this woman ako na mtoto na Gavin? Huyu mwenye ako hapa kando yako.
Okay, huyu huyu ako na mtoto na Gavin.
Hizi vitu kuna siku ingine Pale huko nje kwa mlango kuna kitu kingine nilikwambiaga na nikakukalisha chini vizuri. Ona vile nimetoka na we mbali. Nilikwambia wewe kaa hivi ufanye hivi. Ukienda kwa Gavin utakuwa unafanya hivi. Hukufuatilia zingine. Alafu umewacha maneno zikaendelea. Huyu mama Gavin ningekuwa nishamjua. Na tungerekebisha vitu zingine mimi.
Tunarekebisha.
Na wewe kijana nilikuchukua kama kijana wangu. Hata wakati ulikuwa umekuja nyumbani niliwaombea. Si niliwaombea ama sikuwaombea? Si niliwaombea. Na nilipiga hii goti yangu chini ama sikupiga?
Wait, you people want to blame me because ndo una realize sasa huyu ni Mama Gavin.
Kwani
This wewe ngoja kwanza.
Na mimi sikujua huyu ni babako.
Tulia. Jay, tulienda kwa kina Gavin, nikienda introduction, this woman was not around. Unaona? Tumefanya kila kitu, tumeenda mpaka kwetu, she never came. I was close to the father because ni baba yake alituintroduce kwa ile boma. Huyu mama nimekaa naye kwa boma, there was a lot happening kwa hiyo boma yao. She was mistreating me, she was doing everything.
Na sasa Sasa wewe vile tumeinvest kwa kina Hawa.
Nimetulia tu.
Na sasa leo ndio nijue. Sasa ita nini?
Dad, am I supposed to carry this woman to you nikwambie this is my mother-in-law?
Mpaka nikaharibu ile uhusiano yangu nilikuwa naye huko UK, wewe unarudi, huyu anaenda, marafiki yangu nimeharibu.
So you want to say that ni mimi ndo nimefanya makosa, that now you want to side with them.
Na sisi tengeneza mapema.
Tunatengeneza nini? Like what is happening? Nini tunatengeneza?
Huyu mama anakaa alijua, mbona alikuwa na mistreat Kim?
Sababu huyu mama kuna vile na
Huyu alikuwa anajua.
So, okay.
Nilikuwa najua nini? Mimi sikujua huyu ni baba yake.
Inakaa ulikuwa unajua, mbona ulikataa?
Na huyu umesema ni nani? Gavin, huyu ni nani? Unasema ni nani kwako?
Mwambie mimi ni nani?
Mimi ukikuja kwangu, Mimi ukikuja kwangu mimi nilikuwa najua huyu msichana yangu nilihandle amesoma.
Nani?
Huyu msichana yangu amesoma. Na nimeuza vitu. Na si ati sina mali mpaka saa hii. Kijana, wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Mimi ukinichezea hii goti yangu yenye nilipiga chini nataka na nitapiga chini tena na urudi nyuma. Umesikia?
Lakini
sababu huyu msichana yangu usilete mchezo kwake, unaona? Usilete mchezo kwake.
Mama, okay, Baba Kimberly.
Kwa nini dadi Mbona dadi ameinsist, dadi ana insist kuhusu umama?
Wacha kulia.
Mbona hakuna kitu zinaelewa
Okay, Okay, unajua acha niulize mzae.
Na mbona?
Ulikuwa unajua Gavin ameoa watu wa bibi watano Na hadi ako na mtoto.
Na hadi ako na mtoto.
Juu huyu ni mama, ni tunasema aje, anaitwa Mama Ethan, na huyo Ethan ni wa Gavin. Ulikuwa unajua hiyo story?
Unajua hata nikipiga story, unajua nilikwambia huyu mama huwa tunakutana naga yeye.
Mnakutana for what reason?
Hajaniambia hizo wazi, ndio mimi nastuka saa hii, yeye kumbe ni Mama Gavin.
Ni Mama Gavin.
Kuna vitu zingine yeye pia amekuwa akifanyaga tu chini ya maji, unaona?
So mnajuana.
Mimi sikujua wewe ni baba ya huyu.
Mimi ni mzee, wacha nikwambie. Mimi naongea kama mzee, mama baba ya huyu msichana wangu, si ndio? Unaona? Kama ningejua hizi vitu mapema, tungetengeneza hata ingefika hata hapa. Na unaona huyu kijana vile yako, huyu kijana hakuwa vile hivi sasa vile inaonekana. Na kuna vile nimegharamia. Unaona? Kuna vile nimegharamia. Kwa hivyo hata kipindi cha huyu ya mama msijua wao alikuwa na mtoto, mimi sikuwa najua hiyo. Nilikuwa naelezana na huyu mama katika zile mkutano watu tunakutana huko huko zingine. Ndio unaona nimestuka nikipata yeye hapa.
Hadi you people meet.
Unaona?
Huwa mnakutana.
Mama, mtuambie what is happening.
Okay, ni nini haswa inaendelea? Mnakutana mam?
Mnakutana for what reason?
Amekwambia mikutano. Sasa hebu muulize ni mikutano gani?
Dad, what is happening?
Okay, ni nini shida?
Sasa si unajua wewe nikikuza, wewe nikukunini ukiniletea huyu kwa nyumba nikajuana na yeye, si ndio? Mbona mama yake hakuwa?
Okay, na unajua kuna harusi yenye walikuwa wamepanga, si ndio?
Mzee najua.
So you know that we are supposed to wed with this
Si ulikuwa unajua harusi?
Yes, alinipigia simu, lakini si unajua mimi nilikuwa najiandaa sasa kimsichana wangu.
guy.
Au wengine sikuwa najua kwa sababu msichana wangu nimempenda, nimemsomesha, nataka awe na maisha mema akiwa na bwana yake. So hizi shughuli zake zingine, kijana, usiniambie hiyo maneno, hiyo maneno. Umejua umenileta hii ni kama kotini. Umenileta kotini. Maisha itakuwa imebadilika, hii itakuwa kama vile inakuaga. Unaona?
So kuna hii harusi alikuwa amekuambia Gavin, ulikuwa umeambia, sasa naweza sema ni your dad now, your father in law. Ulikuwa umemwambia that your mom alikuwa anakataa kuhudhuria hiyo harusi.
Okay, hiyo nilijaribu kumpigia simu nikitaka kuenda kugusia hapo na kuna kitu na inanifanya naogopa.
Unaogopa?
Naogopa kumwelezea cause my mom, even though hata my mom, unajua hata nimeona hata sahii nimeona ameshtuka kidogo kumuona mzee, sijui ni kwa nini. Unaona, hata sielewi mbona, but there initially kila kitu it was just okay na my mom.
Kimberly, wacha kulia, wacha kulia hapa, wacha kujifanya sasa unalia hapa na huku niambia mapema.
Now what are you expecting me to do?
Tutulie tu
So dad, you're expecting me to carry this woman nimlete kwako, nimwambie huyu ndio mother-in-law?
Na sasa familia inatengenezwaga aje?
Kama hatujuani
Eh?
But dad, si tulienda kwao na wewe.
tangu mwanzo.
And nao pia wakakuja huko kwetu, mbona hakuwa anaapia?
Na hata yeye na yeye hata na wewe kijana. Unajua wakati nilikuwa nasimamia maisha yenu, si mlikuwa chini ama mkuwa chini? Si hata mama yako alikuwa chini? Hmm? Mbona hukuchukua hii hatua ukuje? Kwa sababu mimi niko na biashara mingi, nafanya shughuli mingi, mnitafute, mnijue kama baba ya msichana yenye mko naye.
Can I tell you something, Dad?
Hiyo ulikosa heshima, si ndio?
Dad, please relax. I want to tell
Una expect hii
Sasa
you something.
nini itaendelea?
Do you know that you're here, you only know that Gavin has this woman who has a kid. There are other three women that you've not seen.
Yeah.
Kuna mmoja alitoleshwa mimba mbili. There is other two. One is selling drugs, mwingine they are trafficking kids with this mother to Gavin and him. Do you know that?
Unajua kuna watu kuna
And it's your money ndo inafanya hizo kazi.
So pesa yangu inatumia hizi vitu tunaonaga kwa TV inakuwa real au ndio wanafanya na pesa yangu?
They're doing all those things.
Pesa yangu.
Yes.
Okay.
Haki ya Mungu.
Sasa unajua Okay.
Haki ya Mungu.
Sasa tukisema haki ya Mungu na maji tayari imemwagika.
Maji gani imemwagika?
Ah.
So hujajua huko, unajua story yoyote kabisa. Unajua baba, hujatuambia ni nini haswa mlikuwa, mbona mnajuana?
I don't know what's happening between you two. Me, I am heartbroken, Jay. I'm just heartbroken. Sikuwa najua they know each other. Mimi my whole life I've known hawajai patana.
Pia mimi najua hivyo. Pia mimi sijaijua mzee anajuana na my mom.
Wewe unajua.
I don't know. Because at first nini mzee akikuja home, mom, so unaela hakuelewa na huyu akasema mi hata sitaki kujua story za
That is why your mother does not like me.
Okay.
sio hivyo.
Na mimi kwani nilikuwa nimejua babako hata hapo mwanzo?
Na hata hakujua, surely hakujua babako surely.
Babako sasa ndio namjua. Mimi sikuwa namjua.
Unaona?
Mbona huko unanitaka kwa boma yako?
Ni vile tu spirit yangu ilikuwa inaniambia
Na ulikuwa unajua wewe ulikuwa uliwahi ambia baba yako venye mama Gavin anakufanyia?
I've told him countless times. Mara nyingi.
Na yeye alikuwa anasema
Lakini sasa hata kama ulikuwa unaniambia sasa picha yake unajua kuangalia na sasa ungeniletea yako ka picture ningejua.
Dad, you are telling me marriage inakuanga hivyo, I'm supposed kuvumilia and all that. Then all this.
Unajua mimi unajua nikikwambia kitu kama mzazi chenye ninaangalia kama nimekaa chini uwezi uone kama umesimama.
Ndio hiyo mzee.
Unaona?
Ndio maana napendeanga mzee.
Ungeniletea huyu mama na hata na huyu tungesuluhisha kitambo sana.
Si tusuluhishe saa hii tujue ni nini ina happen.
So si basi tusuluhishe ni nini haswa inaendelea?
Ile kitu vile huyo kijana naona kama kidogo uko discipline, lakini mahali umeharibia, mimi siwezi kataza wewe uongeze mabibi wengine.
Ndio mzee.
Eh? Kwa sababu hata kwetu sisi watu wamezaa.
Wow.
Eh.
Unacheka nini?
Mom, si nilikwambia.
Guy.
Sasa ndio hiyo.
So mama, tumekuja hapa kutengeneza.
Eh.
Mimi ni mzee na nataka msichana wangu pia faulu.
Eh.
Wait, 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 wait.
Isiwe kama ile aliharibu ng'ambo.
No, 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 no. Wait, you guys.
Unajua aliharibu ng'ambo pale huko juu ajili ya wewe. So itabidi utagharamia. Huyu msichana wangu sio wa kuchezea naye. Msichana wangu amesoma, sio kuchezea naye. Tena unaoa bibi watatu ata utakuwa nini ndani.
Dad, wait, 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 wait.
Unaona
Dad, wait.
Aja.
kama kwangu hakuna chakula?
This guy has celebrated.
Unaona kama kwangu hakuna chakula?
Hebu kidogo, kidogo tu.
Dad, ngoja kwanza.
We.
Huyu mtu amecelebrate sana the fact that unasema it is okay akiwa na mabibi wengi.
Kidogo tu.
It's a normal thing.
Is it okay for him to introduce those women at the airport?
Normal thing.
And all of them ni pesa zangu na zako zinawalisha. Is it okay?
Hiyo ni dhulma. Hiyo ni dhulma.
That is not okay.
Unajaribu kudhuluma huyu mtoto yangu ni kama hakuna mzazi.
So mzae unajua
Ama unaona hapa mjiji mimi sijashikana na unaona hivyo?
hebu kidogo.
Huh?
Unajua mzae, nataka nijue hapa hivi eh? So unajua kuna maneno ambayo tunajaribu kufunika funika juu na hatujajua. Huyu mama mnajuana na yeye aje?
Huyu mama si unaona ni mkubwa.
Maybe even
Si mimi si pia mimi ni mkubwa ama mimi ni mdogo? Hmm? Kwa hivyo kijana, kama unataka tutengeneze tunatengeneza. Kama unataka tuharibu, tutaharibu zaidi, na mimi nitahakikisha hii familia nimeangamiza. Niko na hiyo uwezo. We nikikulipia ndege unaenda naye ng'ambo na paka nikakubukia nyumba unakuishi, sikuwa na do.
Ulikuwa na pesa
Si nilikuwa na pesa.
Okay, na nikuulize, okay, mzae venye unasema unataka kutengeneza, unajua huyu kijana hajakuwa UK?
lakini unajaribu kuficha kitu.
Mimi sinajua kwa UK, documents zote niko nazo.
Sasa
Hata travel agency si anakujaga kwangu ananiambia ako ng'ambo.
That this guy was deported.
Wewe.
Kwa nini?
Alikuwa Kisumu.
Sasa tumeambiwa daktari amesema hajakuwa US, hajakuwa UK, amekuwa Kisumu.
Amekuwa Kisumu.
Dadi walikuwa wanadanganya hawa watu.
Nani anadanganya?
Kisumu na UK inashikana aje?
See, you just say the truth.
Surely, hebu waulize.
Okay, fine.
Kisumu na UK inashikana
Dad.
Unajua nyinyi mnataka dada
aje?
We nyamaza.
aside na nyinyi.
Si hivyo.
Eh?
Kimberly, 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 Kimberly.
Tulia. It is me that knows where I was working over there, si ndio?
Ile nyumba unaishi pale huko karibu na nini pale huko. Si mimi nilikubaia.
I know it's you.
Si nilikubaia.
But we are talking about this guy not being in the UK.
Na mbona hujaniambia hii maneno ya Kisumu mimi naisikia saa hii nikiwa hapa?
Mimi pia ndo nimesikia saa hizi. How on earth do you think I know? Mimi pia nilienda kumtoa UK from the airport.
Na nani anasema maneno ya Kisumu?
I don't know. Wait.
Wameleta gaidi ingine hapa.
Wameleta daktari hapa.
Nyamaza hapa.
Wameleta gaidi hapa.
Ebu.
Nyamaza. Who do you think you're talking to?
Daktari.
Let me tell you something, Dad.
Daktari ndiye amesema hapa
Wa wa wa
Hebu mtulie.
maneno, sijui mara alikuwa wapi, mara alikuwa wapi.
wa wa wa.
Sasa sisi tunashangaa.
This guy, the same place anafanya kazi UK, na the same place I was working nikiwa huko UK. So when I go back home today, I want to call those people waniambie kama you're still working over there. If you are not Gavin, kama uliachishwa kazi ukarudishwa hapa Kenya, si ndio wewe unakataa?
Okay. Unajua mzae, vitu ni mingi hapa.
Yes.
Hiyo kitu ya kwanza yenye umesikia jamaa alikuwa Kisumu. Si unaona? Lakini anadanganya familia that yeye ako wapi? Ako UK. Kitu ingine, akiwa UK alikuwa anaomba Kimberly pesa.
Yes, I was sending him money.
Alikuwa anamuomba pesa, anafanya nini? Anamtumia.
Ambapo zilikuwa ni pesa zangu.
Sasa si ndio hiyo sasa nasema. Mtu mwenye ako UK, kati ya mtu mwenye ako Kenya na mtu mwenye ako UK, nani anafaa kutumia mwingine pesa?
Pesa inastahili iwe kwa nini, kwa anga hivi ikikuja Kenya. Kwa sababu pale huko kuna opportunities, unaona? Sasa kama pesa zangu zinatoka huku zinaenda huko, unataka kuniangamiza kijana? Unataka nikufe mapema?
This man was not in the UK.
Na mtoto wangu?
Sasa na unajua sasa hapa maneno imekuwa mingi sana.
Mimi.
Si unaona?
Na hiyo wewe mtoto yako naye ako wapi?
Ako nyumbani.
Na wewe uko hapa?
Dadi mtoto anafanana na mimi kabisa.
Na kwanza alipatana na Kim after tushazaa mtoto.
So mimi nimekuja hapa tutengeneze kama mzee. Tusiharibu ndoa. Tunataka hawa watu waendelee, hawa watu bado ni wachanga.
No one is going anywhere.
Na vile nimeona huyu kijana ni bado mtu tunaweza mkalisha tuongee naye hizi ili maisha.
Mimi, I'm not continuing with any marriage.
Unaona Kimberly?
Dada ananielewa.
Kimberly.
No, there's no way I'm going to get married to this man with other
Kimberly. Kimberly.
Maneno huwa inatengenezwa tu.
women. No. No, no.
Huyu kijana wewe ndio ulileta kwangu tukakaa naye
Unakaa chini.
Okay,
chini.
Yeye ndiye alimleta.
fine. It is me.
Hivyo, unaona? Chenye nilitengeneza, chenye nilitengeneza, siwezi haribu tena kama mzazi.
But I still want to know whatever is going on between you and the mother. I'm not marrying this guy. I'm not marrying him.
Unaona?
I'd rather stop being your daughter.
Unaona?
I'm not marrying this guy.
Unaona? So kwa sababu ameongeza huyu.
Huyo ni baba yako, acha kujitenga kwa baba yako.
Acha kuniambia wewe kana mtoto wako, stop talking to me.
Ah, ah.
You are nobody to me.
Wacha kuongea baba yako, huyo ni baba yako, huwezi muongelesha
You are a nobody to me. Dad,
Kwa hivyo
hivyo.
I'm telling you over here right now.
ona, ona ile mkutano ingine yenye tutakuwa, nataka Mama Gavin asiwe hapo.
Huh? Why?
Unaona?
Why?
Asiwe
Mama Gavin asiwe hapo kwa hiyo mkutano.
Why? Why?
Wewe kijana, wewe utakuja.
Why?
Unaona? Wewe utakuja. Na wewe si tunataka kusuluhisha. Kuja na huyo kijana wako. Kuja na wewe.
mtoto.
Mtoto wangu akuje aone hii takataka ine.
Kuja, kuja.
Akuji.
Nimekuja tutengeneze.
Akuji either na kuji hapa aone takataka.
No.
Unaona?
Aone hiki kimwanaume. No way.
Unaona?
Ah ah.
Bado unanijua
Tumekuja.
Wewe ni baba Kimberly, wewe si babangu na sileti mtoto wangu hapa aone hizi takataka. Atakuwa hata traumatized. What the fuck is this? Akuja aone hizi takataka zinaendelea.
So unaona hii familia vile tulishakuwa kama familia moja.
Pamoja.
Unaona? Is either tuharibu ama tutengeneze.
Tunaharibu.
Na hata kama mali imeenda, mali inabakiki hapa dunia.
Duniani.
Asione kama ameharibu mali ama ameharibu future ya msichana wangu.
Niko naye bado
Bado kuna muda na sio lazima ukae tu na nani? Na Gavin. Sio lazima, kama lazima maisha iendelee na yeye.
I don't want to stay with him, Dad.
Unaona?
Mi nishakwambia I don't want to get married to this guy.
Haya, kuja tutaongea.
Everything zenye ziko kwao, I want them back home.
Tutaongea.
I'm going to So Jay, since my dad does not want to tell us what is happening kati yake na Mama Gavin,
Tutaongea na mama nyumbani.
That is right.
I think we nyamaza. Daktari alisema there is something between them. Like I want daktari back here. Atuelezee because Dad, you don't want to talk.
Hiyo wacha nikuambie msichana wangu Kimberly.
No, I want to know what is that. See, you just say it basi daktari.
Hiyo sio shida yako. Pengine tulikuwa kwa mkutano tunajadiliana vile unaweza kuja.
I want to know, ni sawa, I want to know your huyu mama si amesema ajui kama wewe ni babangu.
Eh? Si wewe umekuja?
Sasa ni mkutano gani mlikuwa
Si
Na si
mnaongelea?
hata we mwenyewe uko unajua kama ni mama Gavin.
tumekutana naye. Mimi nilishtuka nimempata yeye hapa. Sikuwa nadhani nitampata hapa.
Let's make it simple.
Na nikawaelezea kuna vitu zingine tumekuwa tukifanya huko
Nani Jay?
Nyuma.
Kimberly, wacha pressure.
nyuma.
Jay?
Kimberly, wacha pressure, relax. You are still young, you are loved.
Jay, look, I don't want to argue with my father.
I'm not loved by you.
By who?
I'm loved by my father and my mother.
King me.
And right now umenionyesha unipendi as a father.
Yeah.
You don't even love me.
Nakupenda, nakupenda, nakupenda.
You've sided with them. I want daktari over here akuje.
Mahali umekosa, ulificha Mama Gavin, ulificha Mama Gavin.
Mimi namficha kwani am I the one who is supposed to
Unge insist katika mahali unaenda kuoleka, unge insist nione hao wazazi, nikikwambia is either toka ama kaa hapo.
Uletea daktari? You as a father, why did you not insist kuona mama yake?
Eh? Na wewe ile kitu uliniambia na mimi nikapokea haraka, bwana yako aende ng'ambo, wewe ubaki. Si hapo ndio ulimess?
Okay, ni sawa, fine, fine, fine.
Sawa basi, ni sawa.
Daktari analetwa Jay?
Haina shida. Wacha tufanye hivi eh.
Mm.
Unajua daktari ndiye alisema uitwe. Na mimi unajua sijui mbona alisema.
Alisema.
Sawa sawa.
Eh.
Wacha tuite daktari. Daktari yeye mwenyewe atatuambia haswa ni nini hii yenye ni nini anajua, si ndio?
Ni nini anajua?
Kuna vile atatusaidia.
Eh.
Sinaona kama zile vitu tumeongea ni zile vitu practical kama mzazi ya msichana.
Wacha tu akuje atatuambia ni nini haswa iko hapo.
No.
Sawa sawa.
Aya, sawa.
Tumeelewana, si ndio?
Naye asikuja na mauongo zake hapa.
Hakuna na uongo, atasema tu ukweli.
Ni sawa.
Aseme ukweli cause clearly Kim alisema babake was mad at first when she called him airport.
Mna ukweli mnaficha, atasema.
Then all of a sudden after huyu mwanaume kuona huyu, he's on their side. Hey, hata mimi nataka kujua
I don't know why you are on their side.
Ni sawa.
ukweli.
Sawa basi.
I'm not even.
Wacha.